Muhammad, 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 Muhammad.
Kufanya amali za kheri katika masiku matukufu haya, masiku 10 ya Dhulhijja, basi ni bora zaidi kuliko hata yule mwenye kupigania jihadi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akayapia masiku haya kwa kutwambia kwamba walfajr, anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapia wakati huu wa alfajiri. Wakati huu kila mmoja, hata viumbe, wanyama wakiwemo, ukiangalia kwamba kuku unapofika wakati huu na wao wanakuwa wanaojua kwamba wakati huu ni muhimu sana, ndio maana kwamba utakutia kwamba wanakuwa wanaweka. Sasa ndipo mwanadamu na yeye anakuwa anazinduka kwamba kwenda kuitekeleza ibada ya swala kwa kuonesha kwamba wakati huu ni mtukufu mno ambao Allah pia Subhanahu wa Ta'ala kauwapia wakati huu. Lakini Allah akaendelea kwa kutuambia kwamba walayali nasi pia na kwa masiku 10 Allah nayo pia ameweza kuyapia, ambapo wafasiri wakaweza kututafsiria kwamba wakaweza kukubaliana kwamba masiku 10 haya ni masiku 10 ya Dhulhijja au ni masiku 10 ya kwanza au ya mwanzo kabisa ya mwezi wa mfunguo tatu. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwa vile miezi mitukufu hii au kwa vile masiku 10 haya yametayari Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amekwisha kuyataja katika Qur'ani yake tukufu, basi hatuna budi kila mmoja wetu kuweza kuyafanyia kazi. Masiku haya ni matukufu mno kuliko yale mengine ambayo wewe unayafahamu. Inatakikana kwamba tumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, na vile vile hata katika masiku 10 haya inatakikana kwamba pia tuweze kufunga, isiyo kwamba moja kwa moja tunasubiria katika siku ya mwezi 9 tu. Shaka yako ondoa kwa kufunga siku kutoka siku ya kwanza ya Dhulhijja mpaka kufikia katika mwezi 9. Sasa ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kila mmoja wetu katika masiku haya kuweza kukithirisha amali za kheri na tumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kwa sababu utakapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ili upate manufaa katika masiku hayo, liyashhadu manafia lahum, ili tushuhudie kwa kushuhudie manufaa yao. Wayadhkuru isma Allah, na vile vile kwamba namtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi katika masiku haya, fi ayamin ma'lumati, katika masiku ya dunia. Sasa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa vile ni masiku haya ni matukufu mno, basi tujitahidi sana kufanya amali za kheri, ikiwemo kufunga, ikiwemo kutoa sadaka kwa wingi, kutoa zaka na mengine mengineyo ambayo wewe unajua kwamba haya itakuwa ni bora, itakaweza kukuzidisha daraja ndani yake. Basi ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kuwafanya, na wala hatujaambiwa kwamba katika masiku haya au katika miezi mitukufu ama na miezi mingineyo kwamba tumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatukuambiwa hivyo, kwa sababu wenzetu tayari wamekwenda kuitekeleza nguzo ya tano ya Kiislamu ambayo ni haji. Sasa mimi na wewe kwa vile hatukuwa na uwezo wa kwenda kuitekeleza nguzo ya tano ya Kiislamu, hatuna budi katika masiku matukufu haya ni lazima kwamba ndugu zangu Waislamu tufanye amali za kheri, isiyo kwamba tayari wenzetu wamekwenda kuitekeleza, lakini mimi na wewe hatuna hamu ya kufanya lolote lililokuwa la kheri. Sasa hivyo itakuwa sivyo, tutakuwa miongoni mwa watu ambao waliokwisha kula hasara. Ili tusiwe miongoni mwa watu hao, ni lazima na sisi ndugu zetu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, tufanye amali za kheri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziridhia. Sasa ndipo kwamba ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia kwamba katika hadithi ya an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Ma min ayamin, kwamba hakuna siku yoyote, hakuna masiku yoyote, masiku ambayo yalikuwa amali zake utakapozifanya.
Ni bora zaidi kuliko ndani ya masiku haya ya Dhulhijja, masiku ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu ya Dhulhijja. Sasa ndipo hapo kwamba baada ya kusha kuambiwa hivyo kwamba na Mtume, masahaba wakamuuliza Mtume, wala aljihadu fi sabilillah, hata kana kwamba yule aliyekwenda kupigania jihadi pia unasema kwamba sio mbora kuliko yule ambaye anayefanya amali za kheri katika masiku 10 haya. Mtume akamwambia kwamba wala aljihadu fi sabilillah, hata yule aliyekwenda kupigania jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala pia sio mbora kuliko yule ambaye atafanya amali za kheri katika masiku 10 haya, isipokuwa akafafanua kwamba isipokuwa yule ambaye aliyetoka kwa nafsi yake wa malihi, na vile vile na mali yake pia ikapotea huko huko katika jihad, na ikawa kwamba hakikurudia chochote, kwamba yeye mwenyewe kaenda na mali yake pia vile vile imeenda, basi huyu ndiye atakayekuwa ni mbora. Lakini kwamba wewe umekwenda tu, lakini tahamaki kwamba ukwenda kwako umekwenda, lakini umerejea vile vile, basi elewa kwamba bado utakuwa kwamba sio mbora kuliko yule ambaye aliyefunga au aliyefanya amali za kheri katika masiku 10 haya ya mwanzo wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Sasa ndio maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuyapia masiku 10 haya, walayali ashr, na kwa masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Sasa hivyo ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku 10 haya. Ndiyo maana pia katika aya nyingine akatuambia kwamba wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, mkumbukeni sana Allah, mtajeni sana Allah katika masiku yenye kuhisabika. Masiku yenye kuhisabika ni masiku 10 ambayo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Sasa hivyo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu hatuna budi kuwafanyia kazi masiku 10 haya ili aweze kujiandalia maandalizi yaliyokuwa mazuri, na haitakikani kwamba kuweza kufanya maovu, ikiwemo ni kumshirikisha Allah, ukuiba, uzinifu na mambo mengine mengineyo. Haitakikani kwamba kuweza kufanya, isiyo kwamba umekatazwa katika miezi mitukufu ukaona kwamba tayari umepata ruhusa katika miezi mingine iliyokuwa sio mitukufu, ukaona tayari umekwisha kupata kibali cha kwenda kufanya mambo. Sio hivyo, bali amali utakazozifanya katika miezi mitukufu, katika masiku matukufu, ujira wake unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ule unaofanya katika masiku mengine yaliyokuwa si matukufu. Sasa hivyo ndivyo ambavyo tunavyotakikana kuweza kufanya, ndugu zangu Waislamu. Tumtajeni sana Allah katika masiku matukufu haya, ikiwa wewe unatembea njiani, ikiwa uko masokoni, ikiwa safari yako yoyote ile, hakikisha ndugu zangu Waislamu tunamkumbuka sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtajeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kusoma Qur'ani kwa wingi.
Muhammad, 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 Muhammad.